Twende kwenye neno kwa muda mfupi sana, wenda kabla umeme haujaja tumeshamaliza mahubiri. Twende Kutoka, mwinjilisti wetu, msomaji pia wa neno, Filipo James, Kutoka 3 mstari wa 7 anza mpaka mstari wa 10. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Inua Biblia yako kwanza niione. Shika Biblia, inua. Mungu akubariki wewe mwenye Biblia. Haleluya. Kama umeisahau pia ubarikiwe, ila ukumbuke. Simama, soma Filipo. Twende kwa muda mfupi. Hayupo Filipo? Yupo nani? Mark. Okay. Soma kwa bidii zote, kwa sauti ya kiume, hata kama ni binti.
Amina.
Leta maana za watu wote.
Bwana
Twende.
akasema,
Bwana akasema,
hakika nimeona mateso ya watu wangu
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
na maana nayajua maumivu yao.
maana nayajua maumivu yao.
Nami nimeshuka
Nami nimeshuka
ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
ili niwaokoe na mikono ya adui,
niwapandishe kutoka nchi ile
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
hata nchi njema, kisha pana, kisha nchi pana, yani kisha pana,
Sio pana.
nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Amina. Amina. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Tunapoyaangalia haya maandiko au neno la Mungu mchana wa leo, tunamwona Mungu hapo, tunamwona Musa, tunaona na watu wake Mungu aliyowachagua, aliyowateua, anaowapenda. Tunapoangalia katika haya maandiko, tunachoona kwa Mungu mwenyewe juu ya watu wake, na pia tunapoona wale watu wake wenyewe, wale watu wake walikuwa wanapita kwenye vipindi vizito chini ya utawala wa chuma wa Farao, kwenye mateso makali, wako utumwani, lakini taifa la Mungu wanaomba na kuomboleza machozi, wanatumika kwa mazingira mazito na magumu muda wa kutosha. Na wakati wanapita katika mazingira kama hayo na magumu, watu wa Mungu walijua kwamba Mungu hajui, haoni machozi yao, haoni kilio chao, Hajui maumivu yao, hajui wanaowatesa, hajui. Lakini katika mazingira kama hayo yote ambayo wanayapitia, wao hawajui kama Mungu anajua, lakini Mungu anajua. Ndipo katika yale maandiko ambayo tumeyasoma, Mungu anaongea na Musa aende kwa wana wa Israeli, na anawaambia, kawaambie Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, asiyebadilika, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jemedari, mtetezi, mponyaji, Bwana wa vita vyao. Ameona tabu yao, ameona mateso yao, amewajua hata wanaowatesa, anafahamu kila kitu. Mimi nakutuma, nenda kwa Farao awachie watu wangu. Kati anaongea maneno hayo Mungu, kati Musa ameshaona maono mazito, kianzia kusoma pale sura 3, ameona maono, kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Kageuka ayaone maono yale makubwa, ndipo Mungu akasema naye. Haleluya, haleluya. Wakati Mungu anaongea na Musa, Musa alimwambia Mungu, ndiyo, lakini unaitwa nani? Niende kule nikamwambie wewe ni nani? Maana wana miungu mingi kule Misri. Nani wewe? Ukiendelea kusoma Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, kawaambie wana Israeli, mimi niko ambaye niko, ndiye ninayenena mchana wa leo. Niko ambaye niko. Mahali pote yupo, mchana yupo, jioni yupo, usiku yupo. Unapopita katika mazingira magumu, yeye yupo. Usizani kwamba hayupo. Katika hali yoyote unayoipitia, jua kabisa Mungu uliye naye yupo hapo hapo. Katika hali hiyo yeye yupo na habadiliki, na hatabadilika, na hatabadilika, hatabadilika. Yeye yupo, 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 manake yupo. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Haleluya, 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 haleluya. Anajua tabu yako, mateso yako, hali yoyote unaipitia. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye jaribu zito au mazingira mazito, fahamu ukaja kwamba Mungu yuko mbali sana, Mungu hanioni, Mungu haijui hali hii, Mungu hajui mazingira ninayopitia, Mungu hajui hali ya uchumi nilionao, Mungu hajui tabu nilionayo. Lakini katika yote mbingu ziko pamoja na wewe, zinaona. Haleluya, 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 haleluya! Mbingu zinaona. Wewe kazi ni kuamini katika hali hii, hapa hapa Mungu yupo. Basi yatosha kabisa. Asubuhi tulikuwa na somo zuri sana Kiingereza. Haleluya. Juu ya Lazaro yuko hoi, Mariam na Martha, ujumbe ukamwendea Yesu. Yesu, rafiki yako umpendaye Lazaro hawezi, ni mgonjwa. Yesu alienda? Hakwenda. Akabaki siku ngapi? Siku mbili zaidi. Wakati anajua Lazaro nani? Ni mgonjwa. Pia ujumbe ameupata, lakini baki siku mbili. Baadaye Biblia inakiri kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake, twendeni Tukamwamshe rafiki yetu nani? Lazaro. Kwa nini alichelewa? Wenda unaweza ukapita kwenye jaribu zito, unaona kwa nini aliondoke. Wana wa Israeli walipita kwenye vipindi vigumu, lakini wanajua kwamba tuna Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na ndio maana Mungu alipotokeza kwa Musa, kaambia kawaambie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Haleluya, haleluya. Jaribu linaweza likasimama, kadumu kwa muda mrefu, kakaa, alia, omba, unaomboleza, kwenda mashariki, magharibi, unaangalia huku na huku, kati unaanza kusema kwamba Mungu amenisahau, lakini Mungu hamsahau mtu wake. Haleluya. Jaribu linapodumu kwa muda mrefu, Biblia inakiri kwamba Mungu anajitengenezea utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili jina lake liinuliwe, pia utukufu wake uwe mkubwa sana. Hata kwa wale ambao ndani ya Biblia walichelewa kuzaa muda mrefu, lakini baada ya mtoto kuzaliwa utukufu wake ni mkuu. Haleluya. Waliopita kwenye majaribu mazito sana, Mungu alikuwa anatafuta utukufu. Wengi wakaingia mpaka kwenye matundu ya simba. Pitia hapo Mungu akajitukuza. Wengi wakapita kwenye shimo ya moto, matanuru. Katika hayo jina lake likainuliwa. Haleluya. Naweza akapita kwenye jambo zito, Mungu bado hajakuacha. Subiri, wakati wa Mungu upo. Haleluya, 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 haleluya. Pengi yako mambo unayohitaji Bwana atende kwako kimkimya, usikate tamaa. Mungu hajakuacha. Mungu yupo, yeye yupo, yeye yupo, yeye yupo. Atakapotenda utukufu wake utakuwa ni mkuu sana. Haleluya, haleluya. Katika yale ulionayo Mungu yupo. Hali ulionayo yeye bado niko, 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 niko. Asubuhi niko, mchana niko, jioni niko, usiku niko, kazini niko, popote yeye yupo. Usimwache. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukimwacha atakutupa milele. Uking'ang'ania utukufu utaonekana, Mwokozi atajitokeza katika hayo ulionayo. Mungu yupo. Haleluya, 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 haleluya. Kata sema sasa Yesu yuko wapi? Yuko wapi? Yupo. Yeye yupo. Unapojihoji, yeye yupo. Unapojiuliza, yeye yupo. Unapofanya, yeye yupo. Unapotenda, yeye yupo. Unapohangaika, hayuko mbali. Yupo, yupo, yupo. Haleluya! Usihangaike. Unaye Mungu mkuu sana, mwenye uwezo na mamlaka ya ajabu, pia mwenye uzima wa milele. Haleluya! Acha kutangatanga. Tuko siku mbaya, ngumu, zito za mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika hali zote Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiona milango imefungwa, Mungu yuko pamoja na wewe. Itafunguka tu, na lazima ifunguke, na kufunguka ni lazima. Utapenya tu, na lazima upenye kwa jina la Yesu, na kupenya ni lazima. Utafanikiwa tu maadamu yuko, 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 jana, leo na hata milele. Utafanikiwa tu kwa sababu uliye naye ni mfanikishaji. Haleluya, haleluya. Naweza kuona Mambo mazito Mungu haoni, Mungu anaona. Wewe kama unateseka, Mungu haoni, Mungu anaona. Wewe unapita kwenye maumivu mazito kama vile Mungu haoni, Mungu anaona. Mwisho unasema hivi, kuokoka maana yake nini? Kuokoka maana yake ni kuokoka. Haleluya, haleluya. Yeye yupo nyakati zote katika maisha yako, kazini kwako, shughuli zako, mazingira unayoishi. Mungu yupo, hajabadilika na hatabadilika. Ni Mwokozi na anaendelea kuokoa. Haleluya, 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 haleluya. Mwamini anayeaminiwa, mkubali aliyekukubali, mshike sana aliyekushika, mpende mno aliyekupenda, hata akakuongezea siku na miaka ya kuishi wapi duniani. Sioni ni jambo dogo. Wakati 25 inatusukuma kuelekea 26. Kati 26 imeinua mikono miwili ili kupokea. Mungu yuko pamoja na wewe. Wenda kuna mambo hujayakamilisha. Ingia 25 kasema hili na hili na hili haijatimia. Usikate tamaa. Yeye yupo, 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 atayakamilisha tu, na lazima ayakamilishe. Simama, simama. Yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ubadilike wewe, yeye hatabadilika. Yanayokushinda yeye anayaweza. Unaona magumu kwa Mungu ni mepesi. Naona hivi zito kwa Mungu ni kitu chepesi sana. Wana wa Israeli waliteseka sana, kajua Mungu hayupo, kajua kwamba Mungu ni historia. Kumbe Mungu alikuwa anakusanya utukufu. Kati ulipofika majira na nyakati, Farao aliipata, jeshi lake likaipata, maadui wakakiona cha moto. Ndivyo hivyo kwako wewe, kinachokusibu kinasubiri kipigo cha Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe. Usiyumbe, shike sana nani? Yesu, Yesu, hasa nyakati hizi, kati mbaya, ngumu, nzito, kati za kuhamahama na kutangatanga. Utasema balbu hii ukichukua ukiweka nyumbani kwako ina upako, ukiwasha kila kitu sawa sawa, utabeba. Lakini Mungu hayuko kwenye balbu, yeye yuko anakaa moyoni mwako. Uliyempokea ni mkuu kuliko wapi? Kuliko dunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapita katika yapi? Katika mateso yapi? Katika tabu ipi? Nini kinachokuonea? Roho gani inayosimamia lile unalopitia? Katika hayo Mungu anajua unayoyapitia, tabu yako, mateso yako, wasimamizi wa hilo jambo Mungu anajua. Kiwango cha maumivu cha kwako wewe kiko machoni pa Mungu mwenye uwezo asiyebadilika, mwenye nguvu zote. Yeye kwa neno hili Mungu akamwambia Musa, sasa ninakutuma. Na yeye mchana wa leo amelituma neno hili kwa ajili yako wewe. Liamini hicho unachopitia, Bwana anakwenda kukifagia na kutoweka kabisa. Bwana anakwenda kubadilisha ukurasa mwingine. Bwana anakwenda kuleta sura nyingine. Bwana anakwenda kukumbatia. Bwana Kwenda kukubeba kile unachokiona, yale unayoyaona, yeye yuko kwa ajili ya hayo, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya hayo. Inamisha kichwa chako, ingia rohoni, pitia yale yanayokusibu. Huenda ni mazingira ya kiuchumi, huenda una madeni mpaka mbingu inashangaa, nani anayesimamia hayo madeni? Na hayo yanakutesa. Kimwona anayekudai mpaka unataka afe ili wewe unadaiwa uishi. Huenda kwenye mazingira mazito mno, wewe unajua yuko, niko, niko, niko. Yesu Kristo Masihi, jana, leo, hata milele, habadiliki. Ana uwezo tele, ana nguvu tele, yeye amejaa baraka tele. Yote unayohitaji hahitaji kwako maji upako, inamhitaji Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hahitaji mchanga wa upako, unamhitaji Mungu mwenyewe. Yale yote hali unaipitia, mwana wa Mungu wa Kimara EAGT Jesus Miracle Center, hali hiyo Bwana ameiona, Bwana anaijua, Bwana anaifahamu. Leo ndio siku kuiondoa. Amini tu, yote yanawezekana. Amini tu, yote yanawezekana. Bwana yupo kwa ajili ya hayo. Napitia katika jambo lolote, inua mkono wako, mimi niombe tu lolote. Huenda ujumbe umekuja kwa ajili yako tu, maana wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu alipita sehemu moja kwa ajili ya Zakayo, pita sehemu nyingine kwa ajili ya mwombaji kipofu, sehemu moja kwa ajili ya mama mmoja amefiwa na mtoto wake, alipita. Wenda ujumbe huu mchana wa leo upo kwa ajili yako, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana anataka kutua mzigo, kuondoe kwenye makucha ya taabu na mateso. Yupo, manake yupo katika hali hiyo ya kujulisha, yupo yeye mwenyewe anajitambulisha kwamba yupo, anajitambulisha kwako unaipita, yupo. Wenda akili yako imeenda mbali na Mungu, lakini yeye yupo kwa ajili ya hayo. Niko, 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 niko. Uliyenyosha mkono wako, hata kama uko peke yako, pita mbele, mwana wa Mungu. Mungu amekuona, Mungu anakujua, Mungu anakuelewa, Mungu anakufahamu sana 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 sana, anakujua, ni mtu wake. Pita mbele, hata kama uko peke yako. Mungu haangalii wingi wa watu, Mungu anaangalia taabu ya mtu ili aiondoe. Pita mbele, jamii, pita mbele, pita mbele, njoo tu inua mikono yako miwili, unapita mbele. Mungu anajua taabu yako, Mungu anajua mateso yako, Mungu anajua kiwango cha maumivu unayopitia. Mungu anawajua maadui ulionao. Naweza kujiona kwamba uko salama, kumbe una maadui tele waliokuzunguka, wanaokusagia meno. Wewe wajui, Mungu anawajua. Wenda mazingira yanayokutesa hayo, wewe hujui chanzo, Mungu anajua. Nami analeta ujumbe huu mimi kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Jioni ya leo, rehema za Mungu zipo na Nguvu za Mungu zipo, uwezo wa Mungu upo, huruma zake zipo kwa ajili ya kuwatoa kwenye hiyo unayopitia. Sema maneno haya: Ee Mungu, ninakushukuru sana, unanijua kuliko ninavyojijua, unanielewa Mungu kuliko ninavyojielewa, unanifahamu Mungu kuliko ninavyojifahamu, unayafahamu mazingira na mateso ninayoyapitia kuliko mimi mwenyewe. Nimesogea madhabahuni kwako kwa neno hili, kwa ujumbe huu, kwa sauti hii, ninakuamini Mungu, naamini uweza wa nguvu zako kupitia neno hili, kwa hiki kinachonitesa leo mwisho, kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kwenye moyo. Baba, uishie milele na milele katika jina la Yesu. Wote pita kwenye madhabahu hii. Wewe unaangalia moyo wa kila mmoja, kiwango cha kila mmoja anachokuamini kwa yale anayoyapitia. Wewe umeshuka kwa ajili ya kuyaondoa teso yote. Nami kwa ile mamlaka ambayo umenipa kupitia jina pekee la Yesu Kristo mwanao, nitumia mamlaka hiyo katika jina la Yesu. Ninasimama kabisa kinyume cha aina zote za mateso na maumivu. Ninang'oa kila teso kwa baba huyu, kwa mama huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu, na pisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe adui shetani, joka wa zamani uliolaniwa, umeshindwa pale msalabani, umeshindwa kule kuzimu. Wewe ni wa kushindwa, kushindwa, kushindwa. Achia, achia baba huyu, achia kazi yake, achia biashara yake, achia ndoa yake, achia mama huyu, achia familia yake, achia, achia uchumi wake kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya taabu, teso juu ya watu kwa jina la Yesu. Toka, hama, toka, chia, chia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, nyoosha mkono wako kwa wale wote walio wadhaifu wa miili, toka utosi mpaka unyayo, pingili zote za mgongo, vivimbe vyote kwenye mwili, kama vipo ninaviapisha, yeyuka, toka, futika kwa jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo, zima uchukue nafasi. Ee Bwana, fungue milango ya kufanikiwa wanaosumbuka kiuchumi, kifedha, kikazi, mateso ya kifamilia, kindugu, maadamu wako kwenye madhabahu hii mchana wa leo, Bwana watembelee kwa jina la Yesu, watembelee vifungo vyote kwa jina la Yesu vifunguke katika jina la Yesu. Simama kinyume na aina zote za pepo kama zipo zinazosababisha mateso, zinazojificha kwenye miili hii, na pisha ewe pepo shetani, achia, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka utosi, jikusanye, achia, toka. Mamlaka jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, damu ya thamani uliyoiruhusu ikamwagika pale msalabani pate kuwafunika wote, na Roho wa uzima aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu akafufue yote ndani yao, na upendo wako wa ajabu pate kuwakumbatia wote. Bwana Mungu, siku zilizosalia kwao, 25 inatoweka, 26 inatukaribisha. Ombi langu mchana huu Kwenye madhabahu hii, Mungu sikia kwenye kiti chako cha enzi, wote hawa asiwepo wa kupokea mwaka huu, wavushe salama kwa mkono wa nguvu wenye nguvu, tikise 26 ili wakutukuze wewe. Baraka zako za kifedha ziambatane pamoja nao na mafanikio tele kwa ajili ya utukufu wako katika maisha ya kila mmoja, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Mpe Bwana Yesu makofi.